Kwa majina naitwa Jogoa Mashambani TikTok. Kwa majina yenyewe naitwa Hassan Idi. Mr. Speaker, nashukuru sana kwa kunipa fursa, manake mimi ni mtu wa bunge la mwananchi Embakasi South AA. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada mambo ya Ebola, Mr. Speaker, sisi kama Wakenya ndo tunaumia sana kuliko wale wazungu. Mr. Speaker, wazungu wako na madharau, wanadharau sisi wa Afrika. Na katika viongozi wetu ambao Afrika ambao wametuongoza hii Kenya, wao wanafanya biashara katika mili zetu. Sisi tunaumia na magonjwa makubwa makubwa, kansa. Wakati wa corona wamefanya biashara kwa corona, sasa wanataka kutuletea Ebola. Sisi kwa uwezo wa Mungu, sisi wa Afrika tunakula mboga zetu, wale wazungu wanakula vitu zao cheap, lakini mwaka huu hatuwezi kubali Ebola ingie katika nchi ya Kenya. Mr. President Ruto,
Rais amefika, huyu akwe
angalia wa Kenya ndio wamekupea kura na wamekupigia, lakini wewe utakuja kufanya biashara na Ebola.
maliza. Oya, naomba hii barabara ifunguliwe.
President Ruto, hii hatutakubali. Na naambia Aden Duale, wewe ni Muislamu mwenzangu, wewe ndio umesimamia mambo ya afya.
Nyinyi wote mseme kitu moja. Barabara ikuwe hivi.
Wewe ukikaa na Ruto ati mkuje mlete biashara ya Ebola hapa Kenya, na wewe ndio umesimamia afya na SHA haifanyi kazi hii Kenya, hatutakubali ukae. Na wewe ni Mkenya mwenzetu na mimi ni Muislamu mwenzako. Unafaa uangalie wakati ambao Kenya wakiumia wanaumia aje. Mzungu anakuja kutuletea upuzi na ugonjwa, wametuletea HIV, wametuletea corona mwaka huu, raundi watuletea Ebola. Si waende Congo Forest, si mubebane mwende Congo Forest. Mr. William Samoei Ruto, hii mambo yako ambayo unapanga, usikubali kitu kama hiyo. Kama we president rais, ati watu wakuletee ugonjwa kwa nchi yako na Wakenya wanaathirika huku, kila kitu umewafinya. Raundi yetu kubali, hata kama mimi mtanifinya, lakini siwezi kubali Ebola iwe Wakenya wenzangu, afadhali mimi nikufe. Mr. Speaker, nikimalizia,
Oya, watu tusonge nyuma.
Mr. Babu Owino,
Songeni nyuma.
Mr. Babu Owino, asanti sana Mheshimiwa Babu Owino kwa ile kitu ambayo umetufanyia.
Oya, songeni hivi.
Babu, nakupigia magoti Mheshimiwa Babu Owino.
Haya, muache wasonge. Mwachie rais. Tusonge tafadhali.
Mwenyezi Mungu uliyeumba Babu Owino, ukampatia akili, ukampatia werevu, ukampatia kila kitu. Mheshimiwa, linda Babu Owino kila mahali anapoenda. Wale ambao wanamwandamana, wale ambao wanamtafuta, watu walinda ground, linda tumbo.
Suba mwenyewe.
Mwenyezi Mungu simamia Babu Owino kila mahali. Babu, umetufanyia kitu ya maana. Kama si wewe mwenzetu wangetoka. James Orengo, nakushukuru sana. Mimi nashukuru sana wanabunge kusimama na James Orengo na kusimama na Evans Kidero. Babu, sisi kama mimi kijana Muislamu, Mheshimiwa Babu Owino, Mungu akulinde, akulinde kabisa na alinde Wakenya ambao watakupigania 2027. Wewe ndio gavana wetu, Babu Owino gavana.
Nani?